Kwa majina naitwa Rehema Joseph Mchiwa, ni mkulima wa strawberry. Leo nilichojifunza kuhusu akili bandia, kama kweli walivyosema wataalamu wetu kwamba inaweza ikatusaidia katika sekta zote, kikweli inaweza ikatufanyia vizuri kama walivyosema, na kwamba itatufanyia vitu ambavyo vinaeleweka, tunaweza tukafurahia sana, kwa sababu kama sasa hivi labda kuna mambo mengi ambayo hatuyafahamu, ila kwa kutumia hiyo akili bandia inaweza ikatusaidia kwa kuwa na ufahamu mzuri zaidi.
Kwa majina anaitwa Halima Haule, ni mwanachama wa TCCIA, pia ni mkulima wa strawberry. Ila tunahisi kwenye hii jambo la akili bandia itasaidia kurahisisha mambo mengi. Yaani mfumo wa kazi zetu utakuwa kidogo umerahisishwa katika mambo tofauti tofauti. Kikubwa ni kujua tu namna ya kutumia na kupata elimu zaidi kwa wadau wetu. Changamoto zipo, maana mpaka mtu ajue hiyo ina maana inabidi apate elimu zaidi. Tutakapotuelimisha tutazidi kujua kwenye utumiaji.
Kwa majina naitwa George Lawrence, ni mwalimu wa Chuo Kikuu Teofilo Kisanji na ni mwalimu wa Teknohama au Computer Science lecturer kwa Kiingereza. Leo tumezindua semina ambayo imeendeshwa na watu wa Tume ya Ushindani, yani kwa Kiingereza Fair Competition, ambapo wametufundisha mambo mengi sana. Mojawapo ilikuwa somo kuhusu akili mnemba au akili bandia na matumizi yake sahihi. Na tumeona siku hizi hii artificial intelligence imekuwa kwa kasi sana, na sasa hivi kuna bidhaa nyingi zinakuja sana hapa nchini ambazo zimetengenezwa kulingana na artificial intelligence. Na vijana wengi na wadau wengi walikuwa wanaogopa, je, hii artificial intelligence itasababisha vijana wakosa ajira? Jibu ni si kweli. Kwa kujifunza matumizi ya artificial intelligence itasaidia vijana kutengeneza ajira zaidi. Cha msingi vijana usiogope hii teknolojia. Cha msingi ni kuembrace technology na matumizi yake sahihi. Cha msingi cha kufanya, serikali ijaribu kutoa elimu na hii tume endelee kutoa elimu kwa kushirikiana na vyuo vikuu hapa mkoa wa Mbeya, namna ya kufundisha jamii kwa ujumla matumizi ya artificial intelligence kuleta matokeo chanya na matokeo sahihi. Kwa hayo machache nataka kushukuru Tume ya Ushindani kwa kuja hapa kutupa elimu.
Kwa upande wa FCC tuna jukumu kubwa sana la kuendelea kuwaelimisha wananchi ili waweze kujua kwamba teknolojia inavyokuwa na tujue jinsi gani ya kuweza kumlinda mtumiaji wa bidhaa au huduma. Na mijadala mingi, tumepata maazimio mengi, tumepata maoni mengi ambayo tutaendelea kuyafanyia kazi ili kusudi kwamba lengo zima la kumlinda mtumiaji katika maadhimisho haya yanatekelezeka. Sasa kwa kuwa hii ni wiki nzima, ninaendelea kuwakaribisha wananchi wa Nyanda za Juu Kusini, Mbeya na mikoa mingine. Tutaendelea kutoa elimu hasa kuanzia tarehe 13 tutatoa kliniki. Tutakuwa na kliniki ya kuendelea kuadhimisha siku hii ya mtumiaji duniani. Sasa ni nafasi yao wananchi, nawaalika waje ofisini kwetu, waje kupata elimu na watauliza maswali yao, tutapokea malalamiko yao na tutafanyia kazi kwa lengo tu zima la kuweza kumlinda huyu mtumiaji ili ajue anapokwenda kutumia bidhaa haki zake ni zipi na wajibu wake ni upi katika kuhakikisha kwamba lengo zima la kumlinda mlaji linakamilika.